Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Baadaye yule mama akamwambia, sasa mwanangu Yakobo, sikiliza, wewe ni tofauti na Esau, lakini cha kukifanya
Niwezeshe.
kwanza, yule mama akachukua, akafanya haraka, akawinda, akachukua mnyama kondoo, akamtengeneza haraka haraka, alafu sasa ile ngozi ya yule mnyama akachukua akambandika bandika Yakobo, kwa sababu Yakobo yeye alikuwa na ngozi tu ya kawaida, hakuwa na manyoya nyoya, ila Esau alikuwa na nini?
Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, nachotaka we Yesu ni wewe tu, haja ya moyo wangu
Na manyoya manyoya. Kwa alipomwekaweka vile, alafu mama akawa ameshaandaa safi, kitimoto safi kabisa, ameandaa nyama safi baba. Baada ya hapo akasema sasa nenda ujifanye wewe ndio Esau. Yaani Yakobo, nenda ujifanye wewe ndio nani? Esau.
wangu Yesu,
Kweli akaenda, ikabidi akaongea, kwa sababu ile alikuwa ameshazeeka, akasema baba, nimefanya kama ulivyoniagiza, mnyama huyu.
moyo Yesu,
Baba akamwambia, kwani wewe ni nani? Akasema ni mimi Esau mwanao wa kwanza. Baba akasema, mbona sauti hii ni kama ya Yakobo?
Yesu.
Akasema hapana, mimi ni nani? Ni Esau.
Ni sawa.
Ikabidi yule mzee akasema, hebu sogea karibu yangu nikuguseguse. Akasogea, akamgusagusa, anaona na manyoya manyoya kama ya Esau. Bwana Yesu asifiwe sana, yale waliombandika bandika yale.
Amina.
Baadaye akasema, kwa sababu tayari nimeshathibitisha wewe ni Esau, basi nitakubariki. Akala yule nyama, akambariki, shughuli ikaishia hapo. Muda si mrefu anarudi sasa mwenye mali mwenyewe, anafika pale Esau. Baba, tayari mimi nimeshaleta leo, kwani wewe nani? Mimi Esau. Esau wa wapi? Esau mwanao ulinituma, mbona tayari umekuja, nimeshakubariki. Ndio kuja kuangalia kucheki. Mzee anasema bwana, tayari huwa ikishatolewaga baraka ya kwanza ndio basi, hairudiwi tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaona mama ndiye aliyesababisha hivyo, lakini Biblia inasema pamoja na upendo wa design hiyo ambao unaweza ukawa experience ukakutana nao popote pale, hauzidi upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi umefanyiwa kitu gani kiasi kwamba ukathibitisha kwamba hakuna upendo zaidi ya huu. Upendo ni wa kumtoa mwanae. Yaani kama vile ambavyo hata wewe unaona ni ngumu kumtoa mwanao kwa design fulani, yaani unavyoona ni ngumu, haiwezekani, haiwezekani, lakini Mungu akamtoa mwanae. Biblia inasema Roho Mtakatifu ni nani? Ni msaidizi, si ndio? Sasa kama ni msaidizi, Biblia inapoanza kwamba hapo mwanzo roho ilikuwa ikielea, manake roho ilikuwa alikuwepo, Yesu alikuwepo, lakini hakutaka kutuma hao kwanza, akamtuma msaidizi mwenyewe. Sasa leo nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Pamoja na kwamba unaweza ukawa haupendi kwa mfano, au watu wanakudharau au wanakucheka au wanakuona kama si kitu, bado Mungu anasema hivi, sitafanya nini?
Sitakuacha.
Sitakusahau. Kwa sababu kuna yule anayeacha na kuna yule anayeachwa. Sasa wewe ambaye unahisi kuachwa, Mungu anasema mama anaweza kamwacha mwanaye wa kunyonyesha, lakini mimi sitakusahau kamwe, kwa sababu nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu.
Amen.
Sasa kama wewe unajijua upo kwenye vitanga vya mikono ya Mungu, kwa nini unapata shida na watu? Kwa nini uhangaike? Kwa nini macho yako wageuzie watu badala ya kugeuka ukamwangalia Mungu? Hata katika hitaji ulilonalo, sema kwamba upo upendo wa Mungu kwa ajili yako. Hata kama utaambiwa huwezi, unasema hapana, yuko yeye aliyenipenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema yuko yeye aliyenipenda zaidi,
Amina. Yuko yeye aliyenipenda zaidi.
na huyo ndiye mtetezi. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu sura ya 19 na ule mstari wa 25, Ayubu baada ya kupita katika zoruba, katika mtikisiko, anapita katika dhiki, lakini Ayubu anasema hivi katika hiyo Ayubu 19:25, Ayubu anasema najua ya kwamba mteteaji wangu yu hai, na ya kwamba ataishi, na ya kwamba atanikomboa hata kwa ajili ya nchi.
Hai. Amen.
Ayubu alitambua kwamba pamoja na yote mtetezi wangu yuko hai.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe leo nataka nikwambie hivi, upendo wa Mungu ni katika kukutetea. Mungu yupo kwa ajili ya kukutetea popote pale. Usikate tamaa. Ameongelea mtumishi wa Mungu kwenye Sunday school akasema, ng'ang'ania, uwe king'ang'anizi kama vile Hana alivyong'ang'ania. Alikuwa ni mtu wa kuomba na ng'ang'ania, pamoja na kwamba tumbo limefungwa, lakini Biblia inasema hivi, Mungu ndiye aliyekuwa amefanya hivyo. Na kwa nini kuna wakati unaweza ukahisi kwamba Mungu amekuacha? Kuna wakati unaweza ukawa unapitia jambo fulani ukasema hapana, Mungu hayupo. Unasema Mungu yupo, lakini Mungu hayupo. Nataka nikwambie, kila jambo linalotokea Mungu ameliweka ili atakapokukomboa kwenye hilo jambo uje useme hakika Mungu yupo. Kwa hiyo kuna mambo yanatokea ili kwamba wewe uje prove kwamba hakika Mungu yupo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo moja ni kusimama imara.
Amen.
Ayubu anasema najua mtetezi wangu yuko hai na kwamba atasimama tu.
Amina.
Usiwe mtu wa kuyumbishwa, mtu wa Mungu. Usiwe mtu wa kukatishwa tamaa. Hebu sema mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi wangu yu hai.
Sema mtetezi wangu yu hai mchana wa leo.
Mtetezi wangu yu hai.
Hata katika maisha yangu mtetezi wangu yu hai.
Hata katika maisha yangu mtetezi wangu yu hai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.